Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, siku mbili tatu hapo sikuposti darsa kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza nilikuwa niko bize na kazi zangu lakini pia kulikuwa na mambo hayajakamilika katika vifaa vyetu hivi. Kuna kifaa kilipata mistake, ndio maana ukaona kimya. Lakini pia tunahitaji mchango wako. Kama una chochote cha kuchangia, basi inshallah namba zangu za WhatsApp zipo na kuomba unitafute kwa sababu tunahitaji vifaa. Kuna kamera, kuna laptop, kuna maiki hizi unazoziona, sawa, vitu vingi sana, na haya yote yanaendeshwa na sisi wenyewe Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sadaqatu tudfi'u ghadhabu rabbi, sadaka ile inazima hasira za Mola wako. Ukipenda sana kutoa sadaka, basi hata hasira za Allah zinazimika. Kwa hiyo tunakuombeni sana kwa watu wenye uwezo, chochote alichojaliwa nacho, basi wanitafute kwa namba zangu za WhatsApp zapo, waweze kuchangia chochote kwa ajili ya kupata vifaa na kwa ajili ya kulipia mambo mengine mbalimbali, kwa sababu hizi darasa zina gharama kubwa sana. Kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, inshallah chukua unitafute kama una chochote cha kuchangia, ili darasa zetu zipate ziendelee mbele, zisi stop, kwa sababu darasa zina stop kwa sababu vifaa vinakuwa vinaleta changamoto, na tukiwa na vifaa vingi inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kila siku inakuwa tunarekodi darasa na tunapost katika YouTube channel yetu. Kwa inshallah, waomba Waislamu wote wenye uwezo basi wachangie chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu kawajalia nacho. Inshallah leo nitakupa somo la tafsiri ahlam, tafsiri za ndoto. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto, nikaona si vibaya nikatoa somo hili. Sasa leo nasema vipi? Kitabu chetu hichi ni kitabu cha At-Tafsir al-Ahlam cha Muhammad ibn Sirin, ni cha lugha ya Kiarabu, hamna Kiswahili humo. Mimi nakutafsiria wewe kwa lugha ya Kiswahili ili upate kuelewa. Hichi kitabu ni lugha ya Kiarabu, jina lake hapa Tafsir al-Ahlam, mwanachuoni Muhammad ibn Sirin anasema hapa fa in raa kaannahu yusafiru maa almayiti fa innahu yaltabisu alayhi amra. Anasema Muhammad ibn Sirini, fa in raa, ikiwa mtu ataota ndoto kaannahu yusafiru ala almaiti, akiota ndoto kaannahu yusafiru maa maiti, kwamba anasafiri pamoja na maiti, basi maana ya ndoto hiyo fa innahu, hakika mtu huyo yaltamisu alaihi amrahu, mambo yake mengi yatakuwa ni magumu, yatazongeka. Yaltamisu manake atashikamana na mambo yake magumu. Ndio narudia tena, nasema fa in raa, ikiwa mtu ataota ndoto kaannahu yusafiru maa almaiti, kama vile anasafiri na maiti. Pengine unaota ndoto kama unatoka Dar es Salaam unakuja Zanzibar na maiti, unasafiri naye kwenye meli au kwenye jeneza. Ukiota ndoto hiyo kwamba unasafiri na maiti, basi fa innahu yaltamisu amrahu, mtu huyo mambo yake yatakuwa magumu katika maisha yake. Utashikamana na mambo yako, lakini yatakuwa magumu. Kwa mtu yote atakayeota ndoto kwamba anasafiri na maiti, ima yupo katika chombo mfano meli au gari, au ye mwenyewe kakaa naye siti moja, au ye mwenyewe ndo kafiwa na mtu kisha anamsafirisha ule maiti. Ukiona ndoto hiyo kama unasafiri na maiti, basi wewe mambo yako yatakuwa magumu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ndoto hizo. Ndio maana akasema fa irraa, narudia, ikiwa mtu ataota ndoto kaannahu yusafiru maa almaiti, kama vile anasafiri pamoja na maiti, basi fa innahu yaltamisu alayhi amra, mambo yake yote yote yatakuwa mabaya na yataharibika. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujalie kuota ndoto mbaya kama hizi, kwa sababu zinavitisha sana na zina mambo makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuota ndoto hiyo, basi muombe sana Allah Akuepushe na mabalaa na mitihani kama hiyo. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Hii ni channel yangu ya YouTube. Nakumbusha tena, kama una chochote cha kuchangia, basi tunaomba msaada wako. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo kwa ajili ya kuonyesha darasa hizi mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa hilo. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.